Tuanzie kwenye goli kwanza.
Tuanzie kwenye goli na Ashrafu, nianze na wewe kwenye goli, namna ambavyo goli lilivyofungwa, lakini pia ilishaonekana Yanga wanaweza wakaondoka na walau hata na alama moja.
Naam. Naam. Sahihi.
Kwa jioni sana watu wanalaumu namna ambavyo goli lilifungwa. Wewe pia uliangalia mechi, tumpongeze aliyefunga goli ama lazima atafutwe mtu pale wa kunyoshewa kidole kwamba pana alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya kile kilichofanyika mpaka goli likapatikana late kabisa na Yanga wanapoteza mchezo?
Mimi sioni wa kwenda kumtupia lawama moja kwa moja kwamba mchezaji fulani amefanya vibaya akapelekea lile goli kufungwa.
Ndio.
Lakini ni issue ya timu nzima. Unajua approach ya Yanga ilikuwa iko sahihi mpaka ile dakika. Lengo ni kwamba tuzuie, tuhakikishe kwamba watu hawatufungi hapa nyumbani kwao. Yaani tukipata hata alama moja, hii ina faida kubwa kwetu kwa sababu tutakuwa tumekusanya alama 4 kwenye mechi mbili ambazo tumekutana na hawa watu.
Ndio.
Na Yanga mpinzani wao mkubwa kwenye hili kundi ili waweze kuqualify ilikuwa ni nani? FAR Rabat.
FAR Rabat.
Na ndo mpaka mechi ya mwisho inaenda kuamuliwa kwa watu wawili.
Ndio.
Kwa Yanga alikuwa anajaribu ku maintain kwamba bwana tuko away, twende tukazuie, tusitaki kwenda kupishana nao. Na approach yao ilikuwa iko sahihi. Dakika 45 za kwanza Yanga walikuwa wamezuia, walikuwa wanawanyima uhuru kabisa. Hata yale mashambulizi ambayo walikuwa wanajaribu kuyafanya yalikuwa hayaonekani kuwa hatari moja kwa moja. Yaani of course mnamiliki mpira FAR Rabat, lakini hamtengenezi ile nafasi moja kwa moja kwamba bwana hii kuna mistake Yanga wamezifanya ambazo wao wamedominate sasa wakafunga magoli. Ilikuwa ngumu kwa upande wao. Lakini kwa goli la pili, I mean kwa lile goli ambalo limepatikana, naamini ni kumpigia makofi yule ambaye aliattempt kufunga lile goli. Yaani kwanza
Unajua Ashrafu, kwanza hili goli litokee, goli lolote hili litokee, lazima kuwepo na makosa.
Sahihi.
Yaani haiwezekani goli litokee afu makosa yasiwepo.
Ndio maana tunasema mpira ni mchezo wa makosa.
Ukitazama ile situation Yanga wanafungwa goli ile imepigwa cross, nadhani ilikuwa inatoka kwenye zoni ya 16 chini. Mpigaji wa cross amepiga cross, ilikuwa ni outswing, si ndio? Kuna wachezaji watano wa Yanga walikuwa wamezingira lile box dogo, kwa maana 6 yard box. Lakini ukitazama back post kulikuwa kuna wachezaji wawili wa FAR Rabat, usawa wa back post, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wachezaji wawili ambao hakuna mtu yoyote alikuwa amewamark.
Ndio.
Tunavyozuia cross, tunatarajia nyie viungo au washambuliaji ambao mmerudi kuweza kuwin second ball. Ile cross imepigwa, nadhani ni Mwamnyeto aliokoa na kichwa, si ndio?
Yeah.
Baada ya Mwamnyeto kuokoa kichwa, wale wachezaji wawili wa FAR Rabat ambao walikuwa usawa back post, Mzize na Duke Abuya, wamewatazama kwa macho hivi, hakuna anaenda kuwa pressurize akiwemo yule mfungaji. Kwa hiyo Mwamnyeto amefanya kazi yake ya kuokoa first ball, kwa maana ile cross outswing ambayo ilipigwa, si ndio? Second ball, ule mpira wa Mwamnyeto baada ya kuokoa na kichwa ulipodondoka pale, Mzize, Duke Abuya, hakuna namna wataepukana na lawama, kwa sababu walitakiwa kufanya vizuri. Kama sio kushinda ile second ball, basi ni kwa pressurize wale wachezaji wawili akiwemo mfungaji. Kwa second ball imedondoka, mfungaji ni yeye tu kachagua engo, bam, kamba. Kwa hiyo kosa liko kwenye second ball. Na unapocheza away unaambiwa kabisa 50-50, make sure unafika. Second ball, kocha anakusisitiza mipira ya pili, second ball, second balls, lazima tushinde second balls.
Na kuna second balls zingine unaweza ukawa unaiona na kuna nyingine inaweza ikatokea tu, yani random, yani uelewi, yani na uwezi kureact kwa wakati huo.
Sasa
Na ndo kilichotokea.
tuna
Kwamba second balls zingine unaona kabisa wewe ulikuwepo na umezembea, na nyingine tu ishakuwepo kwenye ime drop kwenye box na
ndo yani
It happens kwenye football jamani.
Yaani unaona hicho ambacho anakizungumza hayo, ukiangalia hiyo situation
Yaani vitu ambavyo kwa vinatokea.
Ndio.
baada ule mpira kudondoka ndo Mzize anashtuka. Yaani baada mpira kudondoka kwa adui ndo Mzize anashtuka. Kwenda kufanya marking, amesema Ashraf kitu kizuri, ni kumpigia makofi mfungaji. Hakuhitaji vitu vingi. Touch ya kwanza kazima mpira, touch ya pili kaweka kambani. Yaani hata ingekuwa ni Boka ni ngumu kwa sababu nyakati cross inapigwa watu wanafanya marking. Kitendo cha mpira umeenda mgongoni anageuka mtu ana attempt.
Hii marking ilikuwa ya kuridhisha kweli?
No.
Yes, yani kwangu mimi kwa Boka,
Hawa viungo walikuwa wanafanya nini kina Mudathiri?
yani mimi nazungumzia situation ya Boka ambayo watu wengi wanamlaumu kwenye hiyo situation ya goli.
Situation ya Boka sawa.
Yes.
Boka hapana.
Yes.
Boka hana shida.
Watu wengi wanamlaumu Boka
Watu wengi
Hapana, Boka hapana.
ni kwa sababu ya
wanamlalamikia yeye.
Hapana, hapana.
kile ambacho kimetokea. Ndio maana nasema kwenye hiyo situation Boka alikuwa sehemu sahihi na alikuwa na mtu tayari kifuani kwamba mimi siruhusu huyu mtu acheze free, lakini mpira unakuja kudondoka mgongoni.
Ndo hapa nakuzungumza Hansi, kuna watu wako nje ya 18 na wamerelax.
Ndio.
Mzize anakuja kushtuka, mtu ana attempt. Kwa hiyo ni moja kati ya makosa ambayo yanatokea kwenye mpira na haya ndo matokeo. Ukicheza na timu ambazo kwenye hizo nafasi ambazo unaamini ni nafasi ndogo, wanaweza kubadilisha kuwa nafasi kubwa na ikawapa faida. Ndio hicho ambacho kimetokea kwenye goli la Young Africans.
Okay, sawa. Shirafu, kuna malizia malizia hapo.
Nishamaliza.
Sawa. Magungu, wewe unasemaje?
Yani mimi simlaumu mtu.
Tathmini yako ni ipi kwenye goli hili ambalo limefungwa na FAR Rabat?
Yeah, mimi naungana na Hans.
Naam.
Unapoona goli limefungwa, lazima kuna sehemu kosa limefanyika.
Yeah.
Inawezekana kosa lijafanyika kwenye eneo la 18, lakini inawezekana kosa likawa limefanyika kwenye chanzo ambacho kimepelekea goli kutokea. Kabla ya kujiuliza namna gani Young Africans walikuwa na defend ule mpira kwenye 18, tujiulize ilikuwaje mpaka ile cross ilipigwa kuelekea kwenye box la Young Africans.
Yeah. Yeah.
Lazima tujiulize kwa sababu mtu aliyepiga cross I think alikuwa Kaneiro. Kaneiro anaipiga ile cross, kwanza alikuwa na muda wa kutosha alipokuwa na mpira.
Yeah.
Kwa hiyo ukisharuhusu mpinzani wako kukaa na mpira kwa muda mrefu na unampa nafasi kubwa, hiyo tayari ni mistake, kwa sababu tunasema hata kama tuna defend kwenye low block, tunazuia tukiwa chini kabisa, pressure ni msingi wa kwanza wakati timu ikiwa inazuia.
Aliyepiga cross ilikuwa Mendy.
Yeah, of course.
Yeah.
Anapiga ile cross kwenye eneo la 18, huoni pressure ya kutosha.
Ndio.
Lakini pia angalia idadi ya wachezaji wa Young Africans na idadi ya wachezaji wa FAR Rabat. Hii inakupa ishara ya kwamba hilo shambulio wakati linatokea, utayari ama dhamira ya kuzuia kwa wachezaji wa Young Africans ilikuwa ndogo sana.
Kabisa. Uko sahihi.
Na wakati Young Africans wameshinda mpira wa kwanza, tunasema kushinda mpira wa kwanza ni sawasawa na hujamaliza vita.
Yeah.
Ukishashinda mpira wa kwanza, hakikisha unashinda mpira wa pili mpaka pale dakika 85. Ukiangalia mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye kikosi, unaona kabisa Young Africans waliswitch kwenda kwenye back five kama sikosei, kwa sababu Mwenda aliingia.
Yes.
So una Mwenda, una Boka, una Baka, una Jobu, una Mwamnyeto, watu watano kwenye backline. Je, wakati ile goli linafungwa kulikuwa kuna mstari wa watu watano kwenye backline? And then baada ya hapo njoo ujiulize kati ya Max pamoja na Duke Abuya walikuwa wapi wakati ile goli linafungwa? Kwa sababu mimi nikiwa kama Boka siwezi kuanza kumfikiria mtu wa nyuma yangu wakati mbele yangu kuna adui.
Yeah.
Naanza kumdefend yule aliyokuwa mbele kwa sababu ni hatari zaidi kuliko yule aliyokuwa nyuma. Kwa ambacho kilitakiwa kufanyika pale ni kwamba kiungo mmoja ilitakiwa drop katikati ya Boka pamoja na Baka, and then Boka arudi sasa kumtrack yule mtu wa nyuma, kitu
Yeah.
Max alikuwa amedrop.
ambacho of course
Max alikuwa amedrop, yuko kwenye ile back five.
lakini Max wakati amedrop ule mstari bado ulikuwa hujatimia, ulikuwa staggered, yani ni kama walikuwa wamepishana pishana kwenye ule mstari kama mfuatilia vizuri. Na kilichokuja kutokea ni kwamba wakati ile touch inamkuta yule mtu ambaye amefunga goli, Boka wakati ana turn anageuka, hata wewe mlinzi pale Ansa hakuna namna unaweza kuzuia ule mpira.
Boka hana shida.
Unanielewa? Alikuwa hakuna namna anazuia ule mpira.
Hana shida pale.
Kwa wakati mwingine unaweza ukafungwa sio kwa sababu umezidiwa mbinu, unafungwa kwa sababu hufuati misingi ya kuzuia. Na nilizungumza kabla mchezo kwamba kufanya vitu vya msingi uwanjani ni bora zaidi kabla hata kuanza kutekeleza hizo mbinu. Kwa hiyo binafsi naamini walifungwa ile goli, walitakiwa kufanya zaidi ya pale.
Na ukiangalia kiukweli kwenye ile situation, yani kwangu mimi bado nasema Mzize should have done better.
Yeah.
So Mzize ametoka bench, si ndio?
Yeah.
Bado energy anayo. Na ukivuka mstari wa katikati kushuka chini, wewe sio tena mshambuliaji, mnashambuliwa, wewe ni defender.
Wewe ni mimi nakuelewa Hans, hata kwa hii video uliyokuwa unanionyesha alichotakiwa kufanya Mzize ni kwamba alitakiwa kuendelea kuwa na wale, yani kwa AS, kwa track, yani bila kujua kwamba mpira utafika ama hautafika.
Si ndio? Wewe kwa track, yeah. Sahihi.
Lakini kwa sababu alishakuwa mbali na mpira, wakati unarudi ukiangalia distance alikokuwa na wakati ana receive mfungaji, asingeweza kufika.
Yeah, sure.
Lakini kwenye hoja ya Hans kwamba muda wote, kwa sababu mpira unapigwa kwenye box yenu na nyinyi mmesharudi, hakuna haja wewe kuwa peke yako wakati kuna watu muda wote wanaweza kukutana na second balls, ama hata kama wasingekutana nao, je, yeye alikuwa karibu kupokea mpira ili kupeleka mbele waanze kutawanyika.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Nadhani walipaswa kufanya zaidi.
Tuhitimishe kwenye goli, tuondoke.
Tuhitimishe.
Naam, tuondoke hapo.
Nadhani mkali kwenye goli hapo watu wameshatoa mitazamo.
Naam. Kabisa, kabisa.
Na nilitamani sana kuuliza kitu kimoja kwa Evans pale kwamba nafasi ya Yanga baada ya kufungwa ile mechi ni kwamba nafasi imekuwa finyu sana.
Yeah.
Lakini Yanga walitengeneza nafasi ambazo tuliziona kabisa, nafasi ya Mzize na almost mara mbili, sio?
Yeah.
Na
Yeah, kuna moja alipiga nje.
Dobe.
Dube.
Dube, kwa maana kwamba kama Yanga watashindwa kwenda katika hatua inayofuata, ni dhahiri shairi hii mechi ni mechi ambayo hata isahau, kwa sababu ni mechi pamoja na kufungwa walitengeneza nafasi.
Lakini unaweza ukazungumza hivyo, na hapa ndo unakuja utofauti wa matumizi ya nafasi. Yaani kwenye haya mashindano watu hawezi kupa nafasi 10.
Ndio. Ndio.
Yaani tena ukiwa una timu ambayo ni average team, yani huwezi kupata hizo nafasi zaidi ya 4 kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ambacho kinatokea sasa hivi naamini ni wao wenyewe kuangalia namna gani wanaweza kuwa na matumizi sahihi ya nafasi, kwa sababu ukiwaza nafasi ya Mzize, umepiga bunduki, imekulanguzwa, imekurudia mguuni, umemwekea tena goalkeeper.
Yeah.
Na wakati akawa na uwezo wa kuweka far post kule, lakini ameweka katikati ambako goalkeeper amelala, amekutana na mpira. Kwa hiyo ni matukio ambayo kidogo yamekuwa yanaumiza kama timu. Nafasi imepatikana, dakika za mwisho tunaweza kusawazisha mzani, mwisho wa siku sisi ndo tunakuwa na faida kuliko wao. Lakini kuna muda inakuwa ni pressure, kuna muda ni tunasema ni muendelezo.
Ni pressure ama
Yaani kwa hiki kinachotokea kwa Prince Dube ni muendelezo, na ndio maana hakuna anayeshangaa, kwa sababu amewahi kukosa kwenye mazingira haya mara kibao, sio kwenye mashindano ya nje, mpaka mashindano ya ndani amewahi kuwa anakosa hizo nafasi za kujirudia. Kwa hiyo mimi naamini moja ya vitu ambavyo Mzize anatakiwa kulia navyo ni namna ambavyo anaweza kubadilisha nafasi kuwa magoli. Vinginevyo anaweza akatokea mtu ambaye akipata nafasi anaweka mpira kambani, anaweza akawa na maisha magumu sana Young Africans.
Hans, moja ya doubt ambao watu wengi walitengeneza kwa coach ni namna ambavyo mechi mfululizo hasa mechi ngumu ameendelea kumwamini Depu, sio katika eneo la juu, lakini hakuna chochote, impact haikuonekana ya moja kwa moja huyu mchezaji kwenye eneo la mwisho. Na pengine watu wanaona mwalimu angeweza kubadilika, kuopti kwenda na mtu mwingine, pengine timu ingepata hata goli ugenini. Unaungana na watu walikuwa wanatengeneza mtazamo tofauti na mwalimu kwa kile alichokuwa nakiamini.
Kwanza nakubaliana nao, lakini nachoweza kusema ni kwamba mstari wa wachezaji wanne wote wa mbele juzi wa Yanga ulikuwa butu.
Ndio. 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 Mstari wote wa watu wanne.
Wanne wa mbele walikuwa butu kiukweli.
Tena Pacome ndio alikuwa butu zaidi.
Sahihi kabisa. Kwa sababu we ni Pedro Gonçalves, plan yako, approach, kila kitu kiko superb. Tutaenda kudefend kwenye nalo and then tutawahit kwenye counter attack.
Yeah.
Tujiulize, Okello alikuwa anapata mipira kwenye counter attack au alikuwa hapati? Alikuwa anapata. Akipata anafanya nini? Anapoteza. Okay. Pacome alikuwa anapata mipira, hapati.
Anapata.
Akipata anafanyaje? Inawezekana kwenye ile game Pacome ndo mchezaji ambaye amepoteza mipira mingi kuliko mchezaji yoyote. Ni kwa sababu hakuwa na siku nzuri kazini. Mtu anaweza kusema okay, alikuwa anakabwa na watu watatu, lakini tunamjua Pacome ambaye amewahi kutembea na msitu wa watu wanne, wawili, watatu, na anafanya vitu vinatokea. Kama hawezi kupiga cross basi atasababisha kona. Kama hawezi kusababisha kona basi atasababisha throw in. Lakini ile mipira ya juzi, mtu anafika anachukua mpira, kalala chini, anapoteza mipira. Kwa Dep, niseme ukweli, kwa approach ya game ilivyokuwa na plan ilivyokuwa, binafsi namkubali sana Dep, si ndio? Lakini nahisi Dube ilikuwa ni chaguo sahihi kuanza kwenye ile mechi, kwa sababu Dep ni aina ya mshambuliaji ambaye analipiga goli mgongo, ni target man. Unapohitaji mtu wa kupokea mpira na kuishi nao kwa sekunde kadhaa, then you need Dep, kwa sababu anaweza kulipiga gongo, I mean kulipiga goli mgongo, si ndio? And then mpira ukaja, akapambana na mabeki, akahold, akasubiri akina Pacome wafike, apige pasi.
Lakini si ndio mechi kama hii inamtaka sasa, kwa sababu mnashambulia kwa transition, yani kwa nyakati amwendi mara kwa mara.
Lakini hapana, kwa sababu ile ilikuwa Yanga juzi waliopt kucheza pure counter attacking football.
Ndio.
Kama unacheza counter attacking football, nadhani unahitaji runners zaidi, unahitaji watu ambao wako direct wanakimbia. Dube alipigi goli mgongo, badala yake yuko direct, akipokea amelitazama goli anakimbia. Ndio maana hata kipindi cha pili alivyoingia uliona Yanga sasa wanakuwa hatari zaidi kwenye lango la FAR Rabat, kwa sababu Dube yuko direct.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niliopti zaidi uwe na Dube, uwe na Max, uwe na Pacome, si ndio? Hao wote ni runners, wana uwezo wa kukimbia. Hata ukipiga pinpoint mtu anaweza kukimbizana na mabeki akawa direct akafanya vitu vinatokea. Lakini kwenye ile game Depo alikuwa anatumika kama target man. Kitendo cha kugeuka tu kupokea mpira tayari ana watu watatu, hawezi kutani, inabidi apige tena back pass. Kwa hiyo nadhani selection ya namba 9 ingefaa zaidi kwa Prince Dube.
Kwa sasa Dube, kabla hujaondoka hapo na kwenda kwa mtu mwingine, hebu nisaidie hapa.
Tukipokonya mpira tukaanza kukimbia na mpira, tulikuwa tunashambuliwa tukapokonya mpira tunakimbia na mpira, na tukapokonya mpira kwetu tukapiga mbele ambako tuna striker wetu mmoja, standing wetu mmoja yuko pale mbele kumpigia.
Yeah.
Hii yote, haya matukio yote mawili ni counter attacks, ni kweli?
Ndio.
Yes. Sasa kama ni kweli kwamba kuna uwezekano timu ikaanza kuondoka na mpira kwa spidi nyuma, kama ulivyokuwa unasema counter attack football inahitaji watu wanaokimbia. Na je, kama tuna watu ambao pia wako mbele wana uwezo wa kuhold mpira, akakaa na mpira tukampa mpira afu watu wakaanza kumsogelea, watu wakaondoka, kama ile Chelsea ya zamani akina Drogba anapewa na watu wanakuja. Huoni kama Depu sasa, kwa jinsi unavyosema, ni mtu ambaye mwalimu alikuwa anamfikiria kwenye mtazamo huo kwamba ana mwili, ana uwezo wa kukaa na mpira kuliko ni Dube ambaye anaweza kuwa ni rana lakini asiwe na uwezo wa kuishi na mali muda mwingi.
Mimi nitakwambia kitu kimoja, si ndio?
Ndio, ndio.
Amewahi kuzungumza kocha zamani wa Leeds, Jesse Marsch, ambaye ni master wa counter attacking football.
Ndio. Ndio.
Alisema, kwangu mimi kwa ninavyocheza, kwanza sihitaji kupossess mpira.
Ndio.
Yani I don't care kuhusu possession, si ndio?
Ndio.
Mimi ninachohitaji, nahitaji pasi 3-4 tuko kwenye lango la timu pinzani. Na sihitaji mchezaji wangu hata siku moja tukiwa kwenye fast break apige back pass. Nahitaji tuwe direct, kwa sababu ile ni fast break na tunahitaji kuwa faster kweli kweli, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Depu ukimtazama, unataka kuwahiti wapinzani kwenye fast break kwa maana ya counter attack, si ndio?
Yeah.
Hauhitaji mtu wa kuhold na kupiga back pass, badala yake unahitaji mtu ambaye yuko direct. Na kwangu mimi Prince Dube ilikuwa ni better option kwa sababu yuko direct, lakini Depu lazima ataishi na mali sekunde kadhaa. Kama haoni chance ya kutani back pass, tayari counter attack imeharibika.
Imeharibika. Sasa na jemedari, karibu sana.
Asante. No, no.
Ujambo?
Sisi tuko sawa sawa. Na wewe?
Alhamdulillah.
Safi sana bwana. Ni lini Jimmy ulianza kuona Yanga wakijipa wao ugumu wenyewe wa kufuzu kwenye kundi hili? Kwenye mechi gani?
Kwa hivyo ugumu sijaelewa.
Si mpaka sasa hivi asilimia za kufuzu si kama mwanzo ilivyokuwa, imekuwa finyu zaidi. Wewe ulianza kuona ugumu unaanzia kwenye mechi gani?
Kwa sisi tulikubaliana kwamba kundi lao ni gumu. Kwa hiyo sisi kundi lilivyotajwa lilikuwa kundi gumu.
Na ilikuwa kundi gumu.
Yes.
Yeah.
Lakini at least mwanzo ulionekana kuna moshi mweupe kidogo walivyoanza, kwa sababu Yanga
Kwa vipi?
Baada ya kushinda game na FAR Rabat.
baada ya kushinda na Yanga wakapata nafasi ya pili pale, wanaonekana wanakwenda vizuri.
Kwa namna, kwa kama mtu aliangalia vizuri namna mpira ulivyochezwa kwa FAR Rabat, na usingeweza kusema kwamba moja kwa moja hao wanaweza kushinda kundi. Pia hata FAR kama sikosei walifunga goli ambalo lilikuwa limekataliwa katika namna watu wanahisi kwamba lingeweza kuwa bao pia.
Yeah, ni kweli,
Yeah.
Kwa sidhani kama ilikuwa ni green light kwamba kwa namna performance hii inaweza kuwafanya Yanga wakavuka.
ni kweli.
Bado kundi lilikuwa liko gumu tu.
Na jemedari, toka huu msimu unaanza, Yanga usajili ambao wameufanya, kuna maingizo ambayo hayajafanya vizuri. Pengine tuanzie kwanza kwenye usajili ambao wameufanya haukulipa zaidi, kwa maana unasajili wachezaji ambao wanakuja kuungana na hawa wengine ili waje kuongeza nguvu, kikosi kiwe imara zaidi. Pengine hapa ndio tatizo kubwa lilianzia hapa,
Kama walisajili kwa sababu ya kutibu tu shida walioipata kwenye Champions League, nafikiri itakuwa yes, kwa sababu bado mechi ya mwisho hawajacheza.
haikuzaa matunda. Ndio.
Lakini mimi nadhani walisajili kwa sababu ya kuona matatizo ambao wanayo, na ndio dirisha limepata nafasi kwamba sisi tuna matatizo, tuna msimu. Hatuzungumzie a single tournament, tuna msimu. Kwa hiyo msimu ili tuweze ku rescue kama msimu uliopita, lazima tuangalie tutaendaje mpaka mwisho wa msimu.
Yeah.
Kwa hiyo kama hao wachezaji waliosajiliwa siwape dirisha dogo, tulikuwa juzi tu limefungwa, bado wana muda, tuwape muda tuendelee kuwaona kwenye mashindano ya ndani, kwa sababu shida yetu kubwa tunayoipata ni kwamba hawa wachezaji tunataka watubadilishie matokeo, tuione Yanga ikicheza kama Ahly kwenye mashindano ya Champions League.
Na zungumzia wala dirisha kubwa pia jemedari, kina Dumbia, kina Boyeli, kina Ekwa.
Wale si walishaondoka.
Ndio.
Maana yake unapoondoka mtu anaamini kwamba hukumpa kile alichokuwa anakitaka kutoka kwako.
Yeah.
Lakini pia mimi bado naamini kwamba hawakupewa muda wa kutosha pia. Sio? Kwa sababu wakati mwingine jambo haliwezi kuja tu kwa haraka, linakuja kwa kumpa mtu muda wa kutosha, anacheza mpaka abadilike.
Yeah.
Mifano ni mingi, na mifano ya watu ambao, mifano michache ambayo ya watu ambao waliingia na kubadilika moja kwa moja, watu wanaichukulia kama mbona fulani amewahi kufanya hivi.
Yeah.
Lakini kwenye utaratibu wa kawaida wa mpira, mchezaji anapaswa kupewa muda anapokuja kwenye timu mpya.
Okay, sawa. Na Yanga umeitazama game dhidi ya FAR Rabat na kundi lao jinsi lilivyo, inaonekana ugumu upo na baadhi ya wadau wa soka tayari wameshaikatia tamaa. Unafikiri kwa nini wadau wanaikatia tamaa Yanga ngali kuna mchezo wa mwisho dhidi ya JS Kabylie?
Wengi sio wavumilivu na wengi hawajui mpira wenyewe ulivyo. Mpira huo una matokeo ya ajabu kabisa. Wapo ambao pia wanaamini Yanga wanapita moja kwa moja.
Ni kweli?
Na wenyewe hao pia mimi siwaoni kama ni watu ambao wanauelewa mpira sawa sawa. Watu wanatoa sababu wakisema mahusiano ya Morocco na Misri inaweza kuwa kigezo cha Ahly kutaka kuwafunga FAR Rabat. Wapo wanaosema kwamba inawezekana coach yule, unajua ukifundisha Ahly kuna magwiji. Mmoja wapo ni Mohamed Latif Bibo ambaye ni mwenyekiti sasa hivi wa club. Hawa ni watu ambao wamefanikiwa sana wakiwa na club. Hawa wana black card kwenye ile club, wana say ya moja kwa moja. Ukisikia kwamba Pep Guardiola amefeli Ujerumani, watu waliosema kama huyu sio ni akina Karl-Heinz Rummenigge kwamba bwana huyu sio type yetu. Sisi tuweze kucheza mpira wa namna hii tu, mpira upigwe mashuti, ufanye hivi. Wao wanamcount kama mtu ambaye amefeli.
Yeah.
Wana sauti kwenye maamuzi ya timu. Wako wakina Bibo kule, wana sauti kwenye maamuzi ya timu. Wanaamini kwamba mwalimu huyu bado hajaofa vya kutosha. Na yule mwalimu anataka kuonyesha kwamba bana, ili kuwin hiyo kitu kwa watu inabidi lazima mechi ya FAR, yani tumalize kwa kishindo.
Yeah. Ya FAR Rabat.
Actually wao ndo peke yao wamepita kwenye group.
Sahi.
Wapo wanaozungumzia mahusiano, nimeyazungumza tayari, lakini watu wanasahau kwamba ile ni timu FAR Rabat sio timu nyepesi. Kama ingekuwa timu nyepesi tu si wangewafunga tu Ahly huku na huku. Maana yake na wenyewe wanajua kucheza, wana mbinu zao za kwenda kutafuta hiyo alama moja, sio?
Yeah.
Watu wanawatoa Yanga simply kwa sababu wanaamini kuna uwezekano wale jamaa kupata alama moja na Yanga wasifunge magoli wanaoyataka kwa sababu wanakuja kucheza na Kabylie na yenyewe ni timu pia.
Matatu. JS, yeah.
Lakini lolote linaweza likatokea. Yanga wanaweza wakashinda wakapata hayo magoli wanaoyataka, at the same time FAR wakafungwa. Lakini pia vice versa is true. Na tumewahi kuona hapa Yanga, sina fikiri msimu uliopita,
Dhidi ya Belouizdad.
MCL
na wakashindwa kupata walichokuwa wanakitaka. Sio? Kwa kama tuliliamini hili timu, kundi hili ni gumu, tusilichukulie kirahisi kwamba wanakuja hapa tutawafunga tu.
Yeah.
Bado mimi naamini kwamba lolote linaweza likatokea, wana slight chance ya kushinda kwa sababu unajua wanataka sasa kubiti ile deficit waliokuwa nayo.
Yeah.
Unajua hakuna mechi ngumu kama ya kwenda kutafuta magoli. Tunataka magoli 4. Sio kushinda tu peke yake, tushinde magoli fulani.
Ni ngumu eh?
Ngumu sana. Inakupa pressure wewe mwenyewe.
Mnagawana vipindi tu.
Na kitu kingine
Kipindi cha kwanza mnaweza mkaenda mapumziko mna mbili.
Unapataje hizo mbili?
Kabisa, kabisa.
Na unaweza kwenda mapumziko una mbili alafu ukarudi ukafungwa mbili pia. Si Simba imewakuta hapa.
Kabisa. Na Magunga pia nimeona kwenye andiko lako, nitachukua tu kwa ufupi. Umebainisha kwamba Yanga hawastahili kucheza robo finali. Pengine ulikuwa unamaanisha nini?
Kwanza kabla hajaendelea, tulikuwepo hapa, alitoa asilimia ngapi vile?
Naam.
moja.
Moja. Na imefanya kazi. Tumpongeze kwanza kwa hilo.
Pongezi kwa hilo.
Kwa sababu alitoa asilimia na kile alichokisema, kama umeangalia mechi umeweza kuona kulikuwa na magoli kabisa mengine.
Kimetimia. Kabisa kabisa, lakini kwa mbinde sana jemedari.
Kwa mbinde, yes.
Kwa mbinde kabisa kabisa.
Kwa mbinde ndio mpira of course.
Na nikinukuu George Magunga, hii ni kwa ujumla wake kwamba timu za Tanzania hazistahili kucheza hatua ya robo finali. Sasa tuachane na hizi timu za Tanzania, tuizungumzie Yanga yenyewe. Wewe umegundua nini? Umeona nini? Kwa nini Yanga hawastahili kucheza robo finali angali wana mechi ya mwisho ambayo wanaweza kufanya makubwa zaidi?
Sababu kuu ni namna ambavyo wameitengeneza timu yao msimu huu.
Oh.
Ujenzi wa timu yao kwangu mimi naamini, kwanza binafsi naamini Young Africans hawana kikosi kipana kama ambavyo watu wengi wanaamini. Kikosi kipana simaanishi kuwa na wachezaji wengi kwenye timu. Namaanisha kuwa na wachezaji wenye ubora na sifa tofauti tofauti.
Wanasema uwiano wa ubora. Ndio.
Yes, na sifa tofauti tofauti ambao wanaweza kukupa mahitaji tofauti tofauti.
Yeah.
Nitakupa tu mfano kwa mchezo wa jana. Jana Young Africans walikuwa na I
Tuite juzi, sio?
Juzi juzi.
mean juzi, samahani.
Ndio.
Juzi Young Africans namna ambavyo mwalimu aliuapproach mchezo, alikubali kwenda kuzuia kwanza and then kushambulia kwa counter attack, kwa maana mashambulizi ya kujibu au mashambulizi Ya kushtukiza. Njia zote mbili alikuwa anazihitaji. Lakini ukiangalia aina ya wachezaji ambao walianza kwenye kikosi cha kwanza hawakupi hicho ambacho nakihitaji. Cha kwanza una Pacome, una Depu, una Allan Okello. Hao ni wachezaji ambao ni hatari zaidi kwenye combination play, yani muunganiko, wanapotengeneza muunganiko kiuchezaji hasa kwa pasi fupi fupi.
Yeah.
Lakini ukiwahitaji hawa watu wazuie muda wote kwenye eneo lao, alafu wawe na uwezo wa kushambulia mita 40 mpaka 50 kwenda kwenye eneo la mpinzani, siamini kama ni silaha yao. Kwa hiyo tayari ukiangalia tu wasifu wa wachezaji unagundua hawakupi kile ambacho wewe unakihitaji. Lakini Hans alikuwa anamzungumzia Deb kwamba anaamini Dube alistahili kuanza badala ya Deb. Mimi naamini hata ukicheza kwenye counter attacking football unaweza kuanza na mshambuliaji aina ya Deb, kwa sababu Deb kuna timu nyingi zinacheza aina hiyo ya football na zina washambuliaji kama Deb.
Yeah.
Ukienda Newcastle wana Woltemade, ukienda Inter wana Marcus Thuram. Changamoto ni kwamba Depu ukimtumia kama target man, yani asimame katikati ya walinzi, apokee mpira, autunze and then aunganishe mashambulizi. Depu anahitaji anapopokea mpira kwa kuna viungo ambao wanafika kwa haraka kumsupport, lakini pia kuwe kuna watu pembeni ambao wanashambulia nafasi zilizokuwa wazi, kwamba napiga back pass and then itapigwa pass mbele, watu watakimbia kushambulia channel. Lakini game ya Pacome na Allan Okello ni aina ya wachezaji ambao wanataka mimi nipe mpira mguuni, unanielewa? So huwezi kushinda mechi ya namna ile kwa kutaka kupewa mpira mguuni muda wote, kwa sababu kwanza mna defend kwa muda mrefu, lakini jambo lingine wale watu wanazuia na idadi kubwa ya wachezaji. Inawezekana una uwezo wa kupita wachezaji 4 mpaka 5, lakini lazima uangalie nature ya mchezo namna ilivyokuwa. Kwa hiyo angalau kama unakuwa na wachezaji ambao wana uwezo, of course ukiangalia eneo la kiungo la Young Africans unaweza kumtaja Mudathiri kama kiungo ambaye ana sifa za tofauti na wachezaji wengine wote, kwa sababu Mudathiri moja ya silaha yake inawezekana asihusike kwenye mchezo kwa asilimia kubwa sana, kugusa mpira sana, lakini ana uwezo wa kujua iko wapi nafasi iliyokuwa wazi na muda gani anatakiwa kuishambulia. Na hata kama umeangalia msimu uliopita alikuwa anafunga magoli mengi kwa namna hiyo. Ukiangalia viungo walikuwa wameanza kwenye mchezo wa juzi, muangalie Duke Abuya, Maxi, Damaro, mechi yao ni hiyo hiyo, tuwe karibu tucheze, tuwe karibu tucheze. Na kuna wakati mwingine uhitaji Maxi ashuke chini kuchukua mpira, lakini kwa sababu ndo aina ya game yake anataka kudrop kupokea mpira timu icheze, huwezi kumcommit ama kumforce kwamba wewe bwana hebu kaa juu subiri mpira eneo fulani. Hawezi kucheza hiyo game.
Lakini tumewahi kumuona Maxi akiwa hatari kwenye counter attacking football chini ya Gamondi. Ina depend alikuwa anapewa majukumu gani. Kwa mfano Juma, unakumbuka mechi mbili za Yanga na Mamelodi?
Ndio.
Flank moja Maxi, flank nyingine Kennedy Musonda. Aucho hakuwepo, alikuwa Mkude.
Ilikuwa Mkude. Mm.
Anapiga pinpoint, Maxi mbio, Musonda mbio. Ina depend na majukumu. Majukumu gani umempa? Kwa sababu Maxi ni runner, anaweza kukimbia. Lakini sasa ukimtaka acheze kwenye midfield zaidi, atahitaji zaidi mpira mguuni. Lakini ukimweka wide, tunakuwa direct, anapata service, ana uwezo wa kukimbia na kusababisha madhara. And then nataka nimchallenge kidogo Magunga kwenye issue ya Yanga kutokuwa na kikosi kipana. Tukizungumza kikosi kipana ni wale wachezaji ambao wameanza, si ndio? Na wachezaji ambao wako nje, ukiwaangalia viwango vyao vinashabiana, si ndio?
Mm.
Ukiangalia Yanga kuna mechi anaanza Boka, Zimbwe yuko bench, si ndio? Kuna mechi anaanza Isla, Yao Yao yuko bench. Kuna mechi anaanza Baka na Jobu, Asinki na Mwamnyeto wako bench. Ukiangalia Mudathiri yuko bench.
Hapo kwenye ulinzi hapo. Twende kiungo sasa.
Tunaenda kwenye kiungo, si ndio? Mudathiri haya basi yuko bench.
Yupo kwenye kiwango hicho msimu huu, ubora huo?
Sasa tunaangalia madaraja.
Naam.
Kwa sababu hata ukizungumza kiwango inawezekana muda ka drop labda kwenye mechi mbili zilizopita, lakini class yake iko pale.
Okay.
Na huwezi kumkatia tamaa kwa sababu hata juzi alivyoingia amebadilisha mechi kwa asilimia kubwa. Una Depu, Dube yuko bench. Tumezungumza zaidi ya wachezaji 6 ambao wako benchi na wanaweza kuanza kwenye timu yoyote. Unaweza vipi kuniambia kwamba Yanga hawana kikosi kipana? Wanaweza kuwa na kikosi kipana, labda uniambie baadhi ya wachezaji wao viwango vimeshuka. Lakini in terms of kikosi kipana, wana kikosi kipana.
Tupo mwaka wa mbele.
Kimewashika.